Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ladies and gentlemen, brothers and sisters, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo kwenye the interview nimekuwa blessed sana na bidada msichana mrembo ambaye kwa sasa hivi kwenye tasnia ya uigizaji anafanya vizuri sana. Napenda watazamaji wanaokutazama kwanza wakujue kwa majina. Unajua tumeanzia katikati lakini ndo tunarudi hivyo kwa majina unaitwa nani na vitu kama hivyo, wangependa kukujua.
Naitwa Miss Romina.
Miss Romina.
Yes.
Yaani kabla hujawa Miss umeshajiwekea kwamba mimi ni Miss Romina.
Yeah.
Unadhani hiyo confidence uliitoa wapi?
Kwa sababu nikipita sehemu unakuta mtu anakuita jamani Miss, Miss, so yani najiamini kwa kweli kujiita Miss Romina.
Au sio?
Yes.
Kaka, kwa na jina limekuwa hilo hilo.
Yeah.
Safi sana Miss Romina kama sijakosea, si ndio hivyo? Safi sana. Unadhani kwamba kwenye umisi ndo kuna mafanikio yako labda?
Of course naamini kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya damu yangu na naamini katika nafsi yangu nikiwa Miss nitaweza kufikia malengo yangu na ni hivyo tu, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Miss ni kitu ambacho nakipenda, lakini mimi nikikuangalia ni kama umekaa kama modo na nini hivyo. Kwani ukutaka kuwa modo ukataka kuwa Miss?
Anataka kwanza na kile kitu ambacho kiko akilini mwangu. Masuala ya modo yatafuata baadaye. Serious napenda modo, Miss pia, lakini mambo yanaenda taratibu.
Ni Miss gani ambaye anakuinspire au alisha kukuinspire kwamba nataka kuwa kama fulani? Ni Miss gani?
Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Yes.
Nini kilikuwa kinakuvutia kwake?
Kwanza muonekano wake. Yaani anapoonekana Miss au mtu akijiita Miss kweli ni Miss. Kwanza anashikika, anavutia, anapendeza, yani kiukweli. Yani ukimwona unasema kweli exactly huyu ni Miss.
Umesikia baba kwenye kushikika huko sasa, mimi sitaki kujadili sana hilo, au sio? Kitu kikubwa sana. Wema Sepetu ni Miss ambaye ameinspire wadada wengi, lakini kwa sasa hivi ukisikia maisha yake, ukisikia watu wanasema ana pesa, ana majumba ya hivyo na nini, unajisikiaje ukiwa kama mtu ambaye ni yeye ni role model wako?
Kiukweli najisikia vibaya. Haya ni maisha, kuna kupanda na kushuka. Hatuwezi kujua kwamba ni ya kweli au ya uongo, lakini maisha ni maisha tu. Haya yawe magumu au yawe marahisi, lakini maisha ni maisha. Yeah.
Anaweza akafikia hiyo stage kusikia kwamba labda anatumia Uber na nini, kipindi Aristotle anasema hizo, ilikuwa inakuchukuaje?
Kiukweli iliniuma. Kama Miss mimi, Miss Romina, iliniuma sana. Kwa nini watu wamzungumzie vile? Kwa nini? Na kati yeye ndo anaipeperesha bendera ya Tanzania. Ameinyanyua Tanzania. Yani amefanya Tanzania ionekane. Na Aristotle anakosea sana. Yaani binafsi mimi niliumia kiukweli.
Hivi kipindi kile Aristotle anazungumza zile story, wewe kipindi umekaa unasikia na nini, ulitaka kufanya yani, ungekutana naye ungemfanya nini au ungemwambia nini?
Yaani ningemwambia tu Aristotle aache kufuatilia maisha ambaye hayafahamu. Kiukweli mimi mwenyewe sipendi kufuatiliwa. Japokuwa hata kama kuna maisha fulani unabidi mtu ufuatilie, lakini sio kwa kiasi hicho. Kweli iliniuma. Yeah.
Sawa sawa, safi sana. Sasa Wema sasa hivi ni ana date na Ozu. Unaona kwamba Ozu ni mwanaume sahihi kwa Wema?
Of course, kwa jinsi wanavyopendana unaweza kusema ni mwanaume sahihi kwake kwa sababu ni chaguo lake. Mapenzi hayachagui. So mzee wala sio kijana. So
Hivi kapu ipi ya Wema iliwahi kukuvutia ambayo unasema hii iliwahi kunivutia na unajua nikawa naipenda, unajua kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa ukimpenda pia?
Kapo ya Wema na Diamond ilikuwa ni kapo pendwa sana. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Walivyoachana kwako ilikuwa sio kitu kizuri.
Mimi nilijua kwanza hawezi kuachana. Yaani nilijua Diamond atazunguka kote atarudi, lakini ndio mambo yakawa sio mambo hivyo na hivyo. So ndio hivyo.
Sasa ikitokea sasa umekuwa sijui malengo yako, wewe unataka kuwa Miss Tanzania, Miss uiwakilishe labda Tanzania nje na vitu kama hivyo. Ukiwa labda Miss ukawa hivyo, akakuwa approach Diamond siku moja, unajua akataka uwe mke wake, je, utakuwa tayari kuolewa naye au atakudate naye hivyo kitu?
Kiukweli siwezi kuongelea hilo.
Kwa sababu gani? Diamond ni msanii mkubwa
Na kumkataa ni kazi.
na kumkataa pia ni shughuli. Sio vitu kama hivyo. Yeah.
Akija unajiweka tu, hakuna namna.
No, yani akwambie serious kabisa akoe. No. Kwa Zuchu wenyewe tunasubiri tu.
Wewe.
Yeah.
Na wewe ni kati ya watu ambao wanaombea lile penzi la yeye na Zuchu liishe ili uingie wewe.
No, siwezi nikaombea, lakini jinsi ilivyopamba moto, we. Tuliache tu.
Au sio? Lakini unafurahia wao wakiwa.
Yeah, na enjoy kwa sababu leo wameenda huku, wametoka huku, wamefanya hichi, wanaandikiana nyimbo nini na nini. Mapenzi mubaya.
Unadhani Zuchu amefanikiwa wapi kumteka Diamond?
Mimi nahisi katika tasnia yake ya uimbaji kamteka.
Anaimba sana Zuchu.
Zuchu anaimba, Zuchu ana sauti. Mtoto la Kizanzibari lile.
Au sio? Kwa Diamond pale haongei wala haambiwi.
Yaani afurukuti kabisa.
Wewe. Kwa unavyoona huenda wakafanikiwa kufunga ndoa ama mtoto na vitu kama hivyo.
Ni baraka na Allah wajalie kama wataweza kufunga ndoa na imani watakuwa vizuri.
Hivi yani kama ungekuwa wewe ni Zuchu pale, nini ungekuwa una target sasa hivi kwa Diamond pale?
Sasa ningetageti nini sasa pale?
Labda mtoto, labda nini?
Kwa Zuchu,
Yani ungekuwa wewe sasa ndo Zuchu kwamba nataka na mimi sasa niwe halali, yani kwamba na mimi nihesabike kati ya wanawake zake, ungekuwa na target nini?
mtoto.
Kwa nini mtoto?
Unakuwa unaweka alama fulani hivi ya nisha kutoka na Diamond nini na nini na mtoto wake na undugu naye, yani damu ni familia.
Familia hiyo tayari. Hakuna namna ya kuikataa.
Yeah.
Kama Diamond anavyoenda kwa Zari na nini.
Ndio.
Na kapi kuipenda we mwenyewe, ya alikuwepo Wema sawa, Zari, labda yule Tanasha na nani. Kapu ipi ambayo ilishawahi kukufurahisha, yani ambayo Diamond alikuwa unaona mwamba ana enjoy kwa huyu mwanamke?
Labda kwa Zari.
Sio kwa Wema tena.
Hiyo ni before, kabla ya nani ya. Kwa sasa ni ilivyo nani ni Zari.
Zari.
Yeah.
Kwa nini Zari?
Ni boss lady yule. Yeah, ni boss lady ko.
Hivi maisha ya Zari kuna asilimia yanakufurahisha?
Kiukweli simfuatilii sana, ila ni mwanamke ambaye ni mpambanaji sana. Yeah, kinachonifurahisha tu ndio hicho.
Kabisa.
Yeah.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Changamoto kabla hujaingia kwenye hizo harakati za kuwa miss na nini, ushazifikiria, ushafuata watu ambao wamepita kwenye hizo nani wakakwambia wamepitia vitu gani?
Changamoto zipo.
Wamekwambia ni changamoto zipi?
Kuwa Miss ni watu wanaona mchezo mchezo, lakini kuna changamoto nyingi sana. Nitazizungumzia siku zingine, lakini ni changamoto kubwa sana, unabidi upambane. Kwanza Miss lazima uwe msomi. Miss lazima uwe mwakilishi wa jamii. Miss lazima uweze kukabiliana na matatizo yanayokumba baadhi ya watu, uweze kusaidia jamii, uweze kuwakilisha nchi. So Miss ana kazi kubwa sana. Ndio.
Safi sana. Kwa sasa hivi wewe unatoka Kibaha na unataka kuinyanyua Kibaha kwenye hiyo sekta, kwa sababu sio vitu ambavyo vipo kwa wingi sana Kibaha. Unadhani Kibaha ama Pwani kwa ujumla ilifeli wapi kwenye kuwatengeneza mamisi wengi ama warembo wengi kutoka Kibaha?
Mimi nahisi mwongozo. Hawakuonyeshwa njia ya kupita wala hawakupewa opportunity ya wao kuweza kufikisha malengo yao au kufikisha kile kitu ambacho wenyewe wanatarajia. Hakuna mtu alowashika na akaongoza. Mimi nahisi ndio hivyo tu, lakini kwa sasa tuna viongozi wazuri wanatuonyesha njia, yani ni sisi tu wenyewe. Yeah.
Yaani nadhani kumekuwepo na changamoto kwenye hizo labda rushwa ya ngono na nini. Hiyo umejipangaje kukabiliana nayo?
No, kwa sasa wanawake tunaweza. Sio kila kitu upitie rushwa ya ngono. No, ukijiamini na unachokiamini wewe nitafanyikiwa, kweli utafanyikiwa. Yes.
Kabisa.
Ndio.
Kitu kikubwa sana. Hiyo nimeipenda sana. Mimi nadhani tumezungumza vitu vingi sana. Waambie watu ambao sasa unakuja kuwawakilisha. Unajua kwa lazima wewe unajua unakuja kuwakilisha wana Kibaha, wana Pwani na vitu kama hivyo. Unawaahidi nini?
Na waahidi wakae mkao wa kula kwa sababu mambo mazuri sasa hivi Kibaha sio ya Kibaha ile ya zamani. Sasa hivi Kibaha tunataka yani ishindane jiji la Dar, si tukiingia kule wajua wa Kibaha wameingia. Kwa hiyo tunaweza tukajipa sisi nafasi kubwa zaidi ya wao. Sisi tuna vitu vikubwa ambavyo wao wanajua sisi hatuna. Sisi tukisimama tumesimama.
Kabisa. Safi sana. Kwenye mapenzi wewe una consider nini? Mapenzi ama mwanaume mashine?
Swala la mapenzi, mbona swali gumu sana hilo.
Rahisi sana.
Mwanaume mashine bwana.
Pesa kwako sio kitu.
Pesa unatafuta wewe. Yaani umtegemee sasa hivi, umtegemee mwanaume kwa pesa? No, sio kweli.
Wanaume wamekuwa mabaidi sana.
Sio mabaili lakini ndio hivyo, pesa ngumu sasa hizi.
Wewe. Mimi na nyie mtafute.
Yeah, lazima na sisi tupambane.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho kwenye mwili wako ni kitu gani ambacho wanaume wanapenda kukusifia? Yani hivyo yani.
Vitu vingi sana.
Baadhi.
Baadhi.
Au hata vyote kama inaweza.
Wananiambia muonekano wangu ni mzuri. Yeah. Wengine pua, yani kila mtu na chake anachojua.
Asante sana, kitu kikubwa sana. Swali gani ambalo hupendi kuulizwa na mpenzi wako na anapenda kukuuliza sana? Na akikuuliza kikweli na kutoaga kwenye mood, lakini ndo anapenda kukuuliza, ni swali gani?
Unafanyaje? Au unafanya nini saizi?
Kwa nini hupendi?
Sipendi kwa sababu wewe kuniuliza mimi nafanyaje, ndio muda huo utakuta na chat afu anakuambia unafanyaje saizi. Yaani sipendi swali hilo kabisa.
Ushawahi kumwambia kama hupendi?
Yeah, of course lazima nikwambie. Yeah, kama kitu sijakipenda, no, nakwambia kabisa.
Au sio? Ni zawadi ulisha au ni kiasi gani ulishawahi kupewa na mwanaume kwa maana ya kuongwa? Kikawa kikubwa ambacho huwezi kusahau. Na hichi mpaka sasa hivi ndo kiwango kikubwa ambacho niliwahi kuongwa au kitu kikubwa cha thamani ambacho niliwahi kuongwa. Share na sisi.
Ni kwenye pesa au kitu chochote tu?
Kitu chenye thamani.
Maybe simu tu ndo kitu kikubwa.
Nini?
Simu.
Simu ya aina gani?
Samsung.
Ya kama bei gani?
Jamaa. Eti jamani tena ya bei gani? 600,000.
Kwa 600,000.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nasema kwa sasa hivi sio mbaya.
Ni kipindi cha nyuma lakini sasa hivi wanaume
Hawatoi hata hiyo 600,000 yenyewe.
yaani ukishika hata 100,000, hii ni ya kwangu. Yeah, lakini kipindi hicho sasa hey, simu ya 600,000 kweli. Yaani ni kitu ambacho siwezi kusahau.
Au sio?
Yeah.
Hiyo nimeipenda sana. Mwanaume ambaye anataka kukuoa wewe awe na vigezo gani na aje na kiasi gani kama mahari ya kukuoa wewe?
Kwenye swala la mahari hapo pagumu. Unaweza kusema kwenye vigezo, yani akubaliane tu na mimi, anipende, anijali, anithamini, aridhike na mimi tu.
Aki kwenye vigezo.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Hiyo nakubali. Hivyo ndio vigezo. Mali kiasi gani?
Kwenye mahari hapo sasa
Milioni 500.
hata msaafu.
Unaenda tu. Mradi umemlizia.
Ndio.
Au sio? Safi sana. Diamond na Harmonize ni yupi ambayo unaona anaweza kawa mwanaume ambaye unaweza kutoka naye?
Hakuna.
Kwa nini?
Sijaona.
Kweli. Yaani uwaelewi.
Sio.
Mwanaume yupi ambaye kwenye industry ambaye anafanya vizuri au ni maarufu na unaishi kudate naye?
Hapana, sijai kuishi kudate na mtu maarufu, no.
Wewe kwako ni hao ambao
Yeah.
hao ndo boda boda.
Sio dereva boda boda lakini so
Kwa nini wewe huwezi kudate na dereva boda boda?
kwa sababu ana movement nyingi, so kaenda huku kaenda huku kakutana na huyu, na siwezi kabisa.
Unahisi kwamba boda boda ni waga ni wanachiti sana?
Yeah.
Kwa nini? Kuna wengine waaminifu na ndoa zao.
No, hapana, sio kweli. Yaani labda ukiwakuta ni wachache mno.
Ulisha kuapproachiwa na boda boda?
Of course boda boda tena wana tabia mbaya hao. Yaani ukipita tu kashakugongea honi. So mimi wasigeuki kabisa.
Wewe kwa nini ugeuke?
Pa. No, siwezi nikaribu mudi yangu bure.
Unahisi kwamba atakachokuambia ni kitakukera?
Yeah.
Au sio?
Mimi nimefurahishwa sana na wewe bana. Tumalize interview. Kikubwa cha kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia BinaTv, neno lako.
Neno langu, nimekuja hapa mrembo wenu na nitaiwakilisha Kibaha, nitainyanyua, tutaweza kufika mbali na hawezi kutegemea kama ni yule, ni yule, ni yule. Yeah.
Anataka kuanza kukusupport, anataka kuanza kukufuatilia vitu vyako na vitu kama hivyo. Kwenye social media unatumia jina gani na anakupataje labda?
Kwenye Facebook natumia Romina Ram, kwenye Insta natumia Dcute Romina. Yeah.
Au sio? Asante sana, mimi ni kushukuru. Wakati mwingine pia tutakuwa tunapeana hizi time za kuzungumza na vitu kama hivyo. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki.
Asante pia.
Au sio? Safi sana. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, nadhani umemsikia mrembo hapa tumepiga naye story, najua umeenjoy sana. Kikubwa mimi ninachokusii, fanya kusubscribe channel yetu ya BinaTv ili uendelee kuenjoy kile ninachokuleteaga mimi kila siku kupitia hapa hapa BinaTv. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.